Wako hapa nchini wana sababu maalum. Wanapigana na Wakorea wenzao wasiowaelewa. Hauto hiyo mzee. Ehe. Hapa ni mtu na dada yake msema twin pack. Mzee anashangaa mke wake anampeleka mputa, anataka kumchomoa. Maskini Mungu mume wangu hajielewi.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Machson OJilas ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali.
Uko salama? Hame niko salama ndio. Kamate yule kule mwizi. Mwizi wapi? Samani kagonga gari, mshike. Wakati mtu na dada yake sasa wanapeana support katika kumpiga mtu kumuondoa njiani. Dada ameinua yoyoko. Umeona yoyo? Yoko hiyo. Taimu angalia kisu. Ikabidi aje bwana mdogo.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Machson OJilas ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali.
Sasa huyu mjomba anashangaa huyu bwana mdogo vipi? Anavuta ile beto. Shalika mchanganya beto, mjomba akajikuta amejiferenga. Yaani kajipitishia kisu usoni. Ni kweli hichi kisu kimepita kwenye jicho upande wa kulia, lakini yani kwenye engo ya sura amejicharanga kidogo. Akakasirika, akaanza fujo. Ha!
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Machson OJilas ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali.
Hiyo kisu hiyo. Wakati wa mapolisi hapo wakafika. Prr, prr. Kamata nchinje nchinje kamata. Nani tena? Polisi hao wakawa wanamswalia mtume wala hawana la kujua katika mtu yoyote. Walipokuja polisi ama bwana, kwa kuwa wao walikuwa ni watu wa zambi, wakakimbia. Ila bwana mdogo alibaki kwa kuwa alikuwa hajui kinachoendelea. Yes, wanaita the kiki. Yaani ni the kiki kweli, maana si mchezo.
Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kwenye channel hii ya Machson OJilas.
Huu ni mwanzo tu. Usikose episode ya pili. Kumbuka kuna
Machson OJilas.